Kwa jiji letu la Mbeya, hapa tulipo leo, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli katika sekta ya afya peke yake, jiji la Mbeya hapa imeweza kutoa milioni 400 kwenye kituo cha afya hiki cha Iyunga. Kana kwamba haitoshi, imeweza kutoa milioni 700 kwenye kituo cha afya cha Nzovwe ambako mstahiki meya wetu ni diwani. Na hata kwenye hii kata ya Iyunga ambako imetoa milioni 400 pia ni kata ya upinzani. Pale Nzovwe pia ni kata ya upinzani, lakini kuonyesha kwamba Dr. John Pombe Magufuli hana ubaguzi. Hana ubaguzi. Ndio maana akajenga kituo cha afya hapa Iyunga ili wananchi wake, ili wana Mbeya wake, ili wana Iyunga wake na maeneo jirani wote waweze kupata huduma ya afya bila ubaguzi. Magufuli oye! Kata ya Nzovwe inaongozwa na upinzani na diwani wake ni mstahiki meya wetu, lakini kuonyesha kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli haina ubaguzi, ndio maana imepeleka milioni 700 pale kwenye kata ya Nzovwe. Nani kama Magufuli? Hana ubaguzi. Yeye ni rais wa wote, yeye ni rais wa wana Mbeya wote. Kwa maana hiyo ninawaomba wote tumuunge mkono kwa vitendo, kwa sababu yeye hana ubaguzi. Magufuli oye! Mstahiki Meya, waheshimiwa madiwani wenzangu, hilo halina ajizi. Angekuwa mwingine angesema nitapeleka tu kwenye kata za CCM, za upinzani sipeleki, lakini mtumishi wa Mungu huyu mwenye hofu ya Mungu, rais wenu ambaye hana ubaguzi, ndio maana hata kwenye kata za upinzani amepeleka huduma zote. Kipekee kabisa, mimi nilikwenda kwenye Benki ya Taifa ya Biashara NBC, na kwa sababu mimi ni mtoto wa hapa, nikawa nimeongea nao, nikawaeleza adha tunayoipata, na kwa sababu Benki ya Taifa ya Biashara kama alivyosema meneja wa kanda, na wao wanajali sana huduma zinazotolewa kwenye jamii. Kwa hiyo kipekee nishukuru sana Benki ya Taifa ya Biashara NBC kwa kutupatia mifuko ya saruji 600. Tunawashukuru sana, na mimi nashukuru mlinipa heshima mkanikubalia, na naomba shukurani hizi ziende mpaka makao makuu, uwaambie wanajiji la Mbeya tunashukuru sana kwa msaada wenu, na msichoke, kwa sababu taasisi kama hizi, makampuni kama haya, nitoe rai na kwa wengine kuendelea kuiga mfano mzuri ambao umetolewa na Benki ya Taifa ya Biashara. Wenzetu wanasema wazungu kwamba hii ni sehemu ya corporate social, kwa maana ya kwamba kutoa misaada ya huduma kwa jamii. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na kwa sababu hii jamii hawa ndio wapiga kura wa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo mnaposaidia jamii, pia kama naibu waziri mnaisaidia serikali, maana kituo cha
Kwa roho yangu yote kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, ni kazi ya kihistoria, itabaki na kukumbukwa. Jitihada hizi ambazo umezifanya ni jitihada kubwa, naamini kabisa jiji la Mbeya utabaki unakumbukwa kwamba ulifanya kazi kubwa. Ninakumbuka mara kwanza umeleta hapa marumaru, lakini kipindi hiki cha pili umesababisha kuleta sementi mifuko 600, si mifuko haba. Na kwanza nikushukuru kwa sababu kwanza umenipunguzia mzigo mkubwa ambao nilikuwa nao halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kipindi hiki cha kupokea wanafunzi wa form 1. Naomba mpigeni makofi hii. Lakini nikushukuru sana na niendelee kusema kwamba hizi jitihada ambazo unazionyesha, mimi sina hotuba ndefu kwa sababu ni hotuba ni wewe. Lakini jitihada hizi naomba basi ziendelee kwa sababu tuna mahitaji makubwa sana, hasa kwenye shule zetu za msingi tuna mahitaji makubwa. Na ninyi watu wa benki, pamoja na shukrani hizi, lakini bado tunasema hii siwe mwisho. Tuna changamoto kubwa kwenye shule zetu za msingi. Tunaombeni muone jambo hili, na kwa sababu mheshimiwa alishaanza kufungua njia, tunaomba sasa hii njia ifunguliwe hivi hivi, isifungwe. Tunahitaji msaada kwenye shule zetu za msingi, tuna hali mbaya, sio madawati, sio vyumba vya madarasa, hali ni mbaya. Kwa hiyo tunaomba kupitia tukio hili la leo, tunaomba mkumbuke kuziangalia shule zetu za msingi. Za msingi tuna watoto kule ni wadogo sana, wanakaa kwa kubanana, sehemu zingine hawana madawati. Tuna changamoto kubwa, lakini kwa sababu mmeshafungua huo mlango, tunaomba huo mlango uendelee, watoto wetu wasome kwenye mazingira mazuri, baadaye tupate taifa ambalo litakuwa na watu wenye weledi watakaokuwa wamesoma vizuri.
Tawi la NBC tumewiwa kutoa chochote kwa serikali. Dada yetu Mary Mwanjelwa alitufuata akasema, jamani, mimi ni mdau, akatuomba tumpe chochote ambacho tunaweza tukasupport katika masuala ya kijamii. Na benki yetu huwa tunatoa sehemu ya faida yetu katika kusaidia jamii, na katika eneo la afya tunalipa kipaumbele. Tunatoa kwenye afya, lakini tunatoa kwenye elimu, lakini vile vile tunatoa kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo leo kwa imani ambayo tunao sisi, watu wakiwa na afya njema wanakuwa ni wazuri katika shughuli za kiuchumi, na benki kama benki inaendesha shughuli za kiuchumi. Na leo hapa tumekuja, hatutakuwa na hotuba, tumekuja kukabidhi mifuko 600 ya saruji. Tumekuja kukabidhi mifuko 600 ya saruji kwa ajili ya kituo cha afya cha Iyunga, lakini vile vile hiyo mifuko 600 ina thamani ya milioni 9. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana dada yetu Mary Mwanjelwa kwa jitihada zake binafsi, kwa sababu hii saruji imefika hapa katika kipindi mwafaka.
Mimi nashukuru kama kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, namshukuru sana Mheshimiwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma kwa msaada wa mifuko 600 ambayo ametukabidhi. Na sisi kama halmashauri tunamwahidi kwamba mifuko hii tutaitumia kwa kadri ya miongozo aliyoitoa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa naibu waziri.